John, yani unaweza nifanyia hivyo? Yaani John, title deed ya baba wangu.
Sikiza, sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Title deed ya baba wangu utanipatia. Utanipatia. Utanipatia.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatuninia hapa.
Title deed.
Chukua hiyo simu. Iko kwa hiyo mfuko bro, na akikunja hiyo mkono.
Title deed utanipatia.
Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani?
Utanipatia title deed. Ah! Title deed utanipatia.
Bana, ai, wacha tuoshe huu mtu.
Iko legit.
Wanasema kuosha nguo. Sasa ni hakuna kitu naficha.
Madam, ni nini unaficha ficha na hii simu yako?
Ninataka hata nyinyi msaidike.
Unaficha nini? Sikiliza mama.
Hata mimi nataka msaidike.
Tutakutandika hapa, leta hii.
Kuna jamaa amesema anatupatia mpaka logbook ya gari, ako na Prado na shamba eka 3.
Sina nakwambia hizo story tutaongea, si za kuongea hapa saa hizi.
Kwani uko hapi wewe na wewe?
Kata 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 wewe.
Kwani unamjua ama
Simjui.
umjui?
Ama namjua. Nakutananga na wasichana wengi.
Wewe umjai kutana na huyu?
Sidhani. Oh, umesema unaitwa nani?
Naitwa Mary Stella.
Okay. Okay. Vitu zako umekuja nazo?
Achakuja nao sababu amekuwa hapo kwa mjengo akimwagilia nyumba maji. Nimekwambia wamempea hapo kazi ya kumwagilia maji.
Okay.
Sikwambia kuna kazi mimi nasimamia pale. So vitu zote ziko kwa nyumba. So nilikuwa nataka mkuje muonane ndio muweze tujue venye utaendaje.
Sasa.
Madamu hujaiona huyu? Kuna venye na feel umechange kidogo kwa sura yako.
Unajua watu wanapatananga mahali kwingi. Simjui.
Ah, we yeye mlipatana wapi?
Wewe unanijua mimi?
Ah, sijai kuona hata.
Oh, hata mimi simjui.
Oh, hujai muona.
Sijai muona.
So swali langu ni madam, mimi nimekuita hapa itabidi nikwambie ukweli. Sijakuita sababu nataka kupeleka mtu majuu. Nimekuita sababu ya kuna makosa.
Makosa gani tena?
Makosa na hii makosa wewe inakuhusu.
Inanihusu aje? Mi nimekuja hapa juu ni biashara ya kazi nimeleta.
Ni biashara ya kazi lakini pia biashara za kazi zetu zimekuhusu. Nikiongea hivi saa hii ni saa 7 inaelekea na madakika. Na nikiongea kuna kamera iko pale inakurekodi. Katika hiyo matawi umeona? Sasa waacha kushtuka. Usha tu join. Sasa itabidi usimame kwa uzuri na utulie, na ukiniangalia vizuri niko na hapa kitu inaitwanga mic. Director tokea hapo sababu kwenye tumefikia.
Hai.
Director tokea.
Hizi ni maneno gani sasa?
Tunataka tukuweke hii mic utuambie ukweli. Unajua huyu msichana ama umjui? Wacha nikuwekelee hii, ukuwe tu mpole utuelezee.
Simjui. Acha ya kuniweka kwa kamera.
Si eti wacha tuwache kukuweka kwa kamera. Lazima tu tukuweke kwa kamera sababu hiyo ni haki yetu ya wewe kukutuweka kwa kamera.
Hapana. Utaharibu maneno ya kampuni, sheria za kampuni ya
Hakuna kuharibu kampuni, hakuna. Kama kampuni yenu ni mzuri ni mzuri, na kama ni mbaya ni mbaya. Wacha mimi nikuwe na hii. Wewe nataka tukuulize, huyu msichana mara ya mwisho umewai muona ama haujai muona? So mimi nakuanga private investigator, umenielewa?
sijai muona haki. Kai.
Na mimi nafanyanga kazi kudeal na watu kama nyinyi. So nataka tu niambie, huyu msichana umewai muona ama haujai muona? Umewai msikia ama haujai msikia?
Sijai muona.
Hujai muona? Unajua huyu?
Hapana, sijai hata muona.
Umewai muona?
Sijai muona.
Hujai muona?
Hapana.
Aya, kuna kitu kiko hapa. Unajua nani kwa kampuni ya huyu?
John.
Unajua John.
Yeah.
Unajua John?
John tunafanya kazi na yeye.
Mnafanya kazi na yeye. Nataka umuulize mbona huyu anajua John, we unajua John, huyu hakujui. But venye una react, we unajua huyu. It's your time. Mama, karibu.
Yes.
Huyu ndo ako na title deed yako.
We, sio mimi.
Ati?
We.
Sawa?
Hebu goja kidogo investigator.
Huyu ndiye
Sio mimi.
Si kukocha kidogo.
Alice.
So utakuwa hapa kutuelezea kazi yenu ni siku gani nimeisikia ati mtu unaleta title deed unaweka kwa kazi.
Hapana.
Kuwa kama kitu kinaitwanga kishikizi kwa kazi.
Kwa sababu
Nataka uniambie. Kwa sababu gani?
mi unanijua.
Kwa sababu gani?
Lakini unaelewa mimi pangu sijaichukua title deed ya mtu.
Haujawahi chukua.
Mimi sijawahi.
So, who is John to you?
John si tunafanya tu kazi na yeye.
Mnafanya kazi na yeye, si ndio? Wewe ni mambo gani mlikuwa mnaongea na John kuhusu huyu?
Hakuna mambo tumeongea na John kumhusu huyu.
Madamu, nitakupeleka mbio, mimi sitatambua venye umevaa hivi.
Hey.
Mimi sitakutambua.
Mimi niko tayari kuenda mbio.
Mama, mama,
Mimi wewe unanijua?
Ah, lakini nilisikia unaitwa Alice na unanijua.
nitakupeleka wewe, nitakupeleka mbio tafadhali. So unaitwa Alice?
Unaongeanga na John mambo yangu.
So unaitwa Alice?
Naitwa Alice Kamande, sikatai.
Aya, jiulize mimi nilikupataje? Tumeiona nawe mahali?
Kwa hivyo hii maneno yote ya kuniambia kuna msichana unalipia ilikuwa ya kuniita hapa
Sawa, sasa hakuna msichana anaenda
Huyu
kunidanganya.
majuu, sawa?
na John ndio wananitapeli.
Sasa wewe na John mtatuambia title deed ya huyu iko wapi? Na hautoki hapa.
Huyu ndiye boss wa John.
Mimi si boss wa mtu wewe.
Huyu ndiye mwenye ofisi.
Mimi sio mwenye Ya nani?
Uko boss yake. How comes unajua John aje?
John si tunafanya tu kazi na yeye. Hebu pigia John umuulize maneno yenu na
Nani apigie John? Wewe ndio utaita John hapa.
Zangu John kutoka
Achukui simu. Wewe sasa pigia John.
Ni wewe ndio utaita John hapa msichana. Kwanza simama hivi kamera ikuone. Simama hivyo kamera
Acha kamera inione, mimi hakuna kitu niko nayo ya kuogopa.
Tunataka utuambie.
Mimi ushainiona msichana?
Kwanza mimi
mimi pangu sijaichukua title.
Si ndio?
Mimi si umesikia nimesema cash. Umesikia hadi kwa simu nimekuuliza uko na cash. Mimi nakujanga mahali kuna cash.
Kwa sababu umesikia kuna pesa.
Si ndio? Kwani ni nini ingine? Unipe pesa nikusaidie.
Sikiza, mbona hamuitangi watu kwa ofisi? Kuna mahali umeniambia nikuje kwa ofisi? Kuna mahali umeniambia siwezi toka nikuje kwa ofisi. Mimi nikakwambia
nilikuwa hapa karibu nikakupangia
mimi watu wangu wote kama tuna kitu tunafanya, naambianga mtu kama kuna biashara tukutane wapi? Kwa ofisi.
Yes.
Na mimi nimekufanyia favor juu nilikuwa karibu kuliko ulipe fare mingi ukishida ukikuja kunitafuta huko.
Hii favor yako ndo mnafanya mkikula pesa za watu tafadhali. Ita huyo John akuje hapa, if not naenda na wewe.
Wapi?
Wewe ndaenda na wewe. Ita John akuje hapa.
Sikuachi. Unanijua?
Mimi sikujui.
Mama
Na mimi sikujui sasa nataka John.
Sasa Sawa, ita John akuje hapa.
John ndio nataka.
John si nilimpigia
simu. Jaribu kumwambia kuna watu muite venye unamuitanga akuje hapa.
Acha tumpigie.
Ukijaribu kumeka
Lakini unajua nilimpigia na yeye alikuwa mbali. Nilimwambia alikuwa huko ndani.
Sawa, wewe Wewe muite saa
ati niweke loudspeaker.
kuje. Ukitaka uweke loudspeaker, ukitaka ukose
kuweka silence.
Nyinyi hata mmekuwa wakali. Mjanielezea shida iko wapi?
Hapana, wewe
mimi sielewi shida iko wapi.
Umeniambia wewe unafanya na Jos.
Mnatumia hii ofisi yenu utapeli kuibia watu.
Tumeibia nani?
Sawa.
Ati mumeibia nani? Ita John utajua.
Ita John utajua.
Niitie John ndio utajua sasa.
Kama ni mtu mmoja kwa kampuni anaiba, hatuwezi sema ni kampuni nzima.
Niitie John, wewe si bosi yake.
Mimi si boss wa mtu.
Okay, si uniitie John.
Sisi wote tuko kazi.
Sikatai, lakini nimekwambia nataka nani?
John.
Niitie hiyo John. Si unapeleka watu majuu?
Sisi tunapeleka, hata si nyinyi wa kwanza. Wewe kama hutaki kuenda, wacha kusumbua mama yako. Kama hutaki kuenda, sema hutaki kuenda.
Niitie John. Niitie John, munipe chenye kinanihusu. Hivyo tu.
Vitu zingine ni fani. Sasa John ni
Wewe ita John, biashara mingi ni sanini, niitie John.
Ndio.
Namba yake haingii.
Jaribu namba ingine umpigie, mko na namba mingi zenye mnatumia. Si yako kazi? Okay, mpigie simu atajua kama uko hapa.
Huyu ni boss wake mama.
Mimi si boss wake. Sisi wote tuko kazi.
Ndiye mwenye ofisi.
Hapana.
Wewe ndio unamtumanga wewe, niitie John. Biashara si.
Namba yake kwa sasa sijui mbona.
Ah, wewe tafuta.
Hapana, lazima ingie.
Lazima ingie.
Sasa nitafanya nini namba haingii?
Ah, basi utoki hapa. Nitakuja sema nitakupeleka mimi mwenyewe. Kama John hapatikani, Alice na deal na wewe.
Hatuna deal na mimi mama.
Na deal na wewe good property. Sasa ndio utajua mimi ni nani.
Aya.
Haja.
Unataka tujuane?
Haja.
Si tujuane.
Tutasalimiana.
Wewe ushainiona kwa maisha yako? Na wewe umewahi niona?
Si, lakini hali hiyo jina tuko naye sana.
Jina mko nayo sikatai.
Tuko na hiyo jina sana.
Na kama John anaiba na jina yangu.
Hapana. Kampuni ni yako. Wewe ndio bosi wake, wewe ndio unamtuma Matu, ndio unamtuma Kiambu, ndio unamtuma John ni nani?
John ni nani kwako?
John ni mtu tunafanya kazi na yeye.
Na kama anafanya sikumaanisha unajua kitu inaendelea. Mbona unataka kujifanya?
Sisi hatuna biashara ingine yenye ni mbaya.
Pikia John.
Mary ni nani? Unafikiria tumepeleka Mary wangapi?
Coincidence aje mwenye ameleta pia title pia yeye. Mary Stella ameleta title.
Amesema kama muna pesa mnapelekanga title lakini ikuwe ni ya iko naeka 10K.
Okay.
Unasikia? So hivyo tu basi. Ita John. Ndio tujuane vizuri.
Sasa wewe unafaa unielezee kwanza hata kabla Shida iko wapi?
mimi sikuelezei.
Muelezee venye kulikuwa.
Shida iko wapi? Juu hata sielewi. Unafikiria tuna deal na wasichana wangapi?
Na John. Akaniambia mam, nitaenda Canada. Nimekuwa nikimlipa pesa kidogo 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 kidogo. So far nimelipa 247K.
John.
Yeah.
Aya.
So ikafika pahali nikamwambia mimi sina do ingine. Akaniuliza kuna kitu yoyote unaweza leta isimamie, ukienda Canada tutakurudishia. Na we ulipange polepole tukurudishie kenye utakuwa umeleta.
Okay.
Nikamuuliza kama nini. Yeye akawa ameniambia title. Sasa mimi venye niliona nikafikiria ndio nikaona yenyewe title inaweza, cause pia hiyo si ni kitu inaweza simamia.
Ni kweli.
Mimi nikaenda kwa mom nikaiba title yake nikaletea John.
Hello.
Nikaletea John title yangu. Mimi John hajai nipeleka ofisi yenyu, anashindaga akiniambia tutaenda, tutaenda. Ana postpone, ana postpone, ana delay, sijaienda.
Ehe. Ati akachukua pesa. Ha?
Ofisi sijaifika. Ananiambianga tutaenda, ana postpone, ana delay, hatujaienda kwa ofisi. So mi sijaona kitu yoyote imehappen.
Mbona hiyo ofisi yenu mnaifanya confidential sana?
Ofisi ni kitu ya iko confidential, hata na nimestuka na hii maneno ya John.
Mbona iko confidential? Ofisi ni kila mtu ako na freedom ya kuweka ofisi depending na kitu anataka. Hakuna vile utakuja kutuambia ati ofisi inafaa ikuwe confidential na is an open place whereby kila mtu anataka mambo.
Hello.
Na hizi masimu zako.
Acha nitakupigia.
Harakisha ukuja hapa.
Wewe ngoje tuoshe huyu mtu.
Eh?
Harakisha tuoshe huyu mtu.
We.
Unajua wacha kutusumbua pia na hizi masimu zako. Mbona ofisi yenu iko Sikiza, mbona nyinyi mnaweka ofisi zenu
Hiyo ni simu ya kazi.
Madamu, unajua mimi nakuangalia nikiwa
confidential?
Hapana.
Tunakuangalia vizuri.
This nini hapa?
Ofisi yenyu iko wapi?
Ofisi yetu si kwa Matuu.
Na mbona mtaki mtu akuje kwa ofisi?
Si tuende kwa ofisi saa hii.
sababu- Sikiza, sikiza madam. Huyu anasema tangu apatane na John hajai kanyaga ofisi.
Pesa tu ndio anaitisha.
Meeting zao ni nje. Meeting zao ni nje.
Eh, kwa barabara, kwa hoteli.
So there's no way utakuja kutuambia ati ofisi ni confidential na mimi lazima nikuje kwa ofisi ndio nijue mna iko legit.
Wewe boss bana. Ai, wacha tuoshe huyu mtu.
Wanasema kuosha nguo. Sasa ni hakuna kitu naficha.
Madam, ni nini unaficha ficha na
Ninataka hata nyinyi msaidike. Hata mimi nataka msaidike.
Leta hii simu yako. Sikiza, leta hii simu hapa.
Nataka hata nyinyi msaidike.
Sikiza, leta hii simu Weka hii simu
Nataka hata nyinyi msaidike. Nitawasaidia.
Nataka title deed yangu.
Hata mimi ninataka
Hebu nipe title deed yangu.
Ya mama.
Unajua nimekuangalia sana.
Gai, hata mimi Nitawasaidia.
Sana. Hapana, unajua nimekuangalia sana.
Hapana.
Hebu nipe title deed yangu.
Hata mimi nataka msaidike. Si ndio unanielezea?
Nakwambia please, nipe title deed yangu.
Ni mtu ananipigia.
Hakuna, hakuna. Wewe wacha kutubeba.
Unajua hata bado hujakuwa.
Nimekuangalia masaa mingi sana, wacha nikwambie.
Mimi sikujua hata sina uhakika ama John hata labda si John.
Lakini nimekuangalia. Niambie title deed yangu iko wapi? Niambie title deed iko wapi?
Na ni discuss
Hata huna uhakika ama huyu John mimi namjua ama ni John tofauti na huyo.
Muko ofisi moja. How comes tuko room moja na sijui mambo ingine?
Ofisi ni same. Ofisi si ni hiyo tu. Hiyo jina tu.
Ofisi si moja.
Ofisi wewe ulienda?
Sijaienda.
Aha. Na kama mimi nafanya na kampuni ingine.
hapo Na hapo ndio swali iko.
Fanya hivi, wacha mambo mingi.
Mbona mnaficha ofisi yenu?
Mbona hiyo ofisi mnaficha?
Hatufichi. Mimi yenye nafanya niko tayari nitawapeleka mahali ninafanya.
Haya, fanya hivi.
Okay.
Hatutaki huyu aende majuu tena. Rudisha title deed ya huyu mama.
Nipe title deed.
Haya, mimi nilikupa
Ah, ah, nipe title deed.
Haya.
Kwanza kitu wa kwanza nipe title deed.
Haina shida.
Sawa.
Haina shida. Aitisha mwenye alipatia. Ni mimi ulipatia.
Si wewe ndio boss.
Sasa utatoa John.
Wewe ndio boss wa John.
Na wewe ndiye boss wa
Niitie John. Nidili na John na yeye adili na wewe mnipie title deed. Biashara ziishe hivyo. Kuna kitu kingine?
Ni sawa. Kwa sababu
Hata hakuna haja aende. Wacha ikae akae Kenya.
Eh.
Sababu kama hiyo ndio ofisi na ni utapeli tupu.
Si utapeli. Unajua kwanza mmeniweka kwa kamera alafu unaita ofisi yetu utapeli.
Fanya aje, fanya aje.
Wacha kwanza.
Okay, madam, sikiza, madam, sikiza.
Unajua kama ingekuwa utapeli, unaona hamungechukua kama title deed.
Hapana, tungoje kidogo.
Mungesubiri amalizie.
Wewe mlifikishana wapi na John? Labda bado unaenda, mambo yako imeweza kutengenezwa.
Ah, sitaki kwenda. Rudisheni title deed ya mamangu.
Ah, ah, nataka hiyo title. Hata sitaki kama ataenda asurike
Sitaki kwenda.
Ofisi yenu- sikiza, ofisi yenu si ya utapeli.
biashara zake venye ataenda.
Si ya utapeli, tutakufikisha
Lakini anipee title deed.
Haya, peana documents
Canada. Huyu tutamfikisha Canada.
Sio hivyo, mimi sitaki aende Canada, nataka title deed. Kama ataenda atafute pesa zake ajilipie, lakini title deed yangu iendi mahali.
Hii simu yake inaitana kila dakika.
Unasikia?
Madam, simama hapa. Hii simu yako inaitana kila dakika.
Inaitana kila wakati.
Hii simu sikiza.
Na kama ni mzee wangu.
Hapana, ngoja relax.
Ndakupiga kofi.
Title deed ukitupia
Ndakupiga kofi.
Ai, utanipiga.
utaenda.
I know my rights.
Hata mimi nitakutandika.
Huwezi nipiga.
Nyamaza.
Huwezi nipiga, najua rights zangu.
Mama nyamaza. Mama nyamaza.
Haya.
Sikiza, nyamaza. Nataka tusikize hii call inaongea nini. Ina receive wapi hapa? Nataka uongee na hii call venye mnaongea.
Hebu kwanza kidogo niongee na hii nisi. Hello.
Hello madam.
Eh?
Eh, kwani uko wapi hapo? Nimesikia kuna kelele hivyo.
Hapana, pali niko hata si kelele, ni watu walikuwa wanapita pita. Uko wapi, John?
Ah, si ndio nilikwambia bana hii kadili bana.
Uko wapi? Uko wapi?
Ah, si niko zile maeneo ulinituma.
Okay, sawa. Wewe wacha nikupigie mimi mwenyewe.
Wewe si ungoje kwanza nikuambie.
Wacha nikupigie, wacha nikupigie.
Si utulie kwanza nikuambie venye tunaenda.
Hebu kwanza kata.
Nitakupiga, ongea.
Unajua dem unajua
Eh,
Acha nikupigie mimi mwenyewe alafu nikwambie venye nataka.
Aiwe bana, usiwara nini, nataka kwanza nimalizane na hapa, nikitoka nijue ushajua hii story.
Sawa.
Sasa wewe nakupigia unashinda umekata simu. Sasa nakwambia aje? Kuna kadili fulani hapa hivi kameivana eh.
Kadili kagani tena?
Kuna jamaa amesema anatupatia mpaka logbook ya gari, ako na Prado na shamba eka 3.
Sina nakwambia hizo story tutaongea, si za kuongea hapa saa hizi.
Kwani uko hapi wewe na wewe?
Kata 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 wewe.
Unakata simu ya nini?
Sasa hizo si mambo zinawahusu.
Unakata simu ya nini wewe?
Hizo ni mambo zinawahusu.
Bas,
Sio unahitaji kujua title yako kwenye hivyo.
Haya, basi, sasa fanya
Ndio nataka Hivyo.
Sasa si ndio hivyo. Sasa mimi mnakuwa wakali na mimi ndio nitawasaidia.
Sikiza.
Hatukai sio wakali.
Hata kukuwa mkali.
Hapana, mimi title deed nataka.
Hii namba inapiga kila.
Hivyo.
Ndio yeye inapiga tena. Madamu usitupepezi kwa wajinga wewe. Usitupepezi kwa wajinga. Sikiza. Nataka ufanye hivi. Wewe mwenyewe. What I want from you. Nataka uite John akuje hapa.
Mwambie akuje.
Muite venye unamuitanga akuje hapa. Siende anapiga hii simu.
Hiyo ni sauti ya John.
Nani?
Lakini
Sikiza, nitafutie kiboko mzuri hapa.
Ati kiboko.
Ukijaribu nataka umuongeleshe venye utamuita akuje hapa. Nitafutie.
Hapana, lakini kiboko
Wewe nakunyorosha hapa proper.
Sina tutakuweka makofi mimi.
Mama nyamaza, muite, muite.
haijafika hapa. Unajua sio mimi niko na wizi.
Sikiza, muite.
Mimi hata msichana ukitaka mama ataenda bado.
Shika hiyo koli inaitana hapa, shika.
Wewe chukua mwambie akuje.
Umuite akuje hapa. Mama nitafutie kiboko mzuri. Huyu anataka kiboko huyu.
Hapana, sasa viboko inakujia mama.
Ita John, ita John.
Hatire haro rirokira ha.
Bas, sawa, ita John ni hivyo.
Hakuna haja ya maneno mingi.
Chukua mwambie akuje.
We, John. John,
Hey.
uko wapi?
Mimi si niko hizi maeria hata natoka saa hii. Alafu kale kashamba kakina Mary ulisema aje ile teneka?
Hiyo teneka, hebu kwanza tulia kidogo. Si ukuje hapa hata mimi.
Tusikie lawyer.
Nasema ukuje. Nikutumia location. Ukuje unipate place niko, kuna deal ingine imeiva zaidi.
Iko na inatoa ngapi hiyo juu hii akina Mary?
Si ukuje, kuja ni mali safi, ni kitu mzuri.
Ngoje kwanza nikuambie.
Kuja kwanza.
Hii akina Mary inatoa 24 million.
Ehe.
So mazee nataka niongee na huyu lawyer bana, tuone venye tunaweza fanya hizo matransfer teketeke tuclaim hiyo shamba juu si tuko na title. Imagine 24M unachomoka na zako 10 hizo zingine tunanini, alafu ingine
We, unaongea sana, unaongea sana, unaongea sana. We kwanza kuja, kuja, kuja.
Sawa basi, manze.
Na
Sawa, hebu tuma hiyo location.
Wao kina Mary mmeonana na wao of late?
Ah, wapi?
Hamjaonana?
Ah, bado juu. Last time manze kuna venye, lakini hiyo story hata sikukuchapia. Wewe fanya hivi. Si tulikuwa na haja na shamba na tushapata title deed. So acha tufanye hizi matransfer chini ya maji. Alafu sasa ndio hiyo story nyingine tutanini. Wewe 24 million mzima, alafu hiyo deal nyingine bado inaivana.
24 ni deal poa, ni deal poa. Sasa nitumie location ukuje kam.
Na Sawa sawa, wewe tuma teke teke na kama.
Sawa.
Haya fresh.
Wacha akuje.
Mtatuambia hiyo madili mnafanya hapa.
Wacha akuje. Kuweni mpole, si madili.
Kuwa mpole, simama hapo katikati.
Si ati ni madili.
Wewe hapa.
Nimesikia.
Guys, sio madili.
Toa title deed ya
Mama hapo.
Sio madili kama hizo una.
Nimesikia.
Hapa katikati.
Nimesikia.
Hata pesa yangu
Nimesikia kila kitu.
Hapana, nyie hamwezi elewa. Siwezi.
Lakini unajua sisi
Sasa lugha yetu ya biashara hamwezi elewa, unaita wizi.
Sasa hiyo
Hiyo ni lugha ya biashara.
Hatukatai biashara, lakini weka location ya kuje.
Umemweka- weka location. Weka location ya kuja hapa. Si umeambiwa weke location.
Acha nimwekea location akuje. Hata John si mtu mbaya, mtaelewana. Wewe mlikosania wapi? Sisi si watapeli.
Wewe weka location.
Tutakufikisha Canada.
Ni sawa, wewe weka location. Mimi nataka title deed, sitaki nini.
Sitaki kwenda. Hiyo Canada hata ikae.
Nataka tu title deed.
Pesa yangu na title deed ya mamangu.
Na nirudishie tu mtoto wangu apate amani.
Mtoto mgani tena mami? Si ataenda, mtaki tena aende.
Nipe title deed.
Kila kitu iko tayari ukiona umefikisha.
Sawa, umeweka location. Weka location.
Sawa, nimemshamtumia location.
Sawa sawa, wacha akuje basi.
Lakini mnatuharibia jina.
Hatujaribu jina.
Sasa hii kuniweka hata kwa kamera mnanichukua tena mnanifanya mnaniharibia kazi.
Hatujaribu kazi, hatujaribu kazi.
Wacha tuharibu ndio kila mtu ajue wewe ni tapeli.
Mi si tapeli na unajua unaweza kuwa unaweza kushtaki kwa kutuita tapeli.
Umefanyia watu wangapi
Haina shida. Hata ukiniita kwa DCI ni sawa.
Hapana, mimi
Hata hujui kama mimi ni DCI, hata hujui kama mimi ni DCI na sijionyeshani.
Wametapeli watu wangapi? Wengi.
Hata hujui kama mimi ni DCI na sijionyeshani na siwezi nikapaa mzuri.
Nataka title deed.
Ama tena ukitapeliwa na John, John ako peke yake.
Usijali, wewe niitie huyo John ndio utajua.
Mimi si mtapeli.
Kampuni ni ya nani?
Kampuni iko na mwenyewe.
Bosi yake ya John ni nani?
Wewe ndio bosi yake.
Wewe si ndio bosi yake?
Mimi si boss
Alice ni
Wewe ndio bosi ya huyo John mwenye
wake.
Huyu ndiye
tunasema.
Mimi ni maono tu.
Biashara mnapiga na John.
Huyu ndiye
Na sasa hivi simu amepiga simu.
Umemwekea location. Haya, umemwekea location. Kuja nikuonyeshe. Matokeni. Kuja.
Sawa.
Kuja. Umewekewa location. Umeweka. Kila mtu atoke. Kuja.
Aende chini, aende chini, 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 chini.
Kuja, si aende chini. Kuja kaa hapa.
Guy.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Hapa.
Kaa hapa kwa hii mawe hapa. Kaa hapa. Kaa hapo. Kaa, nimesema kaa, sit down. Umekaa? Hapo ndo unangoja John mpaka akuje. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. Tunataka tukomeshe hizi tabia. Kaa hapo ungoje John. Tutakupembeleza. Ukijaribu kuamka hapa nao
Lakini unafaa uelewe sio mimi mtapeli.
sikiza. Nani mtapeli?
Hakuna mtapeli.
Nani mtapeli?
Mtapeli bado huyu si ataenda Canada.
Hii simu yako lazima tusanitize. Nani? Chukua hii simu, peleka huko.
Wewe kwanza goja wachana na simu yangu.
Chukua simu peleka.
Peana simu.
Hapana.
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 Chukua simu peleka huko.
Ngojea kidogo.
Unajua hapa nitachukua.
Acha John afike hapa.
Wewe sio tapeli, si ndio?
Ah ah, wewe sio tapeli.
Wewe sio tapeli.
Lakini peana simu.
Hapana, wachana na simu yangu.
Sikiza, peana hii simu huko.
Hapana.
Ah ah, wewe sio tapeli.
Ah, wachana na simu yangu.
Eh, ni hivyo sasa.
Peana simu huko.
Weka hiyo simu huko.
Weka hiyo simu pale.
Wachanani na simu yangu na mambo yangu.
Nataka title deed.
Tunataka wewe unatubeba aje wewe?
Hivyo. Ita John umwambie lete title deed ya huyo mama. Tuachane na biashara zako. Sawa?
So ameweka location. Ikipigwa analeta, ende ana communicate na yeye. Ikipigwa Unaweka loudspeaker.
Unamletea.
Hata anafaa tu.
Na asipokuja
Nakwambia hata usiongee sawa? Naweza kukutandika.
Mnang'ara hii Nairobi.
Shamba ni yangu alafu mnasema kameiba. Eh? Nasikia?
Hata sina.
Wewe.
Ngojeni John akuje.
Ningojee nani? Ningojee nani?
Ngoja John akuje.
Unaongea nini?
Sio mimi. Mimi uliwahi niona?
Eh?
Mimi si Guy.
Alice ni nani? Wewe, dili ni yako.
Hebu wacha nipigie hata mimi brother yangu akuje.
Hata
Wewe. Nyinyi mmekuja mkiwa wewe.
Hata mimi ni DCI sikutanganya, naweza kukutandika vibaya sana msichana, sawa? Unajua na dili na nani? Nikutolee kitambulisho wa kazi.
Umeng'ara hivi pesa yangu, hii ni pesa yangu umeng'ara.
Na huyu anaenda. Hebu
Hii pesa yangu Hata kibeti, hata sina kibeti.
Mimi pesa gani?
Hata hii kibeti nibebange.
Unasikia?
Pesa yangu hapa mnang'ara ng'ara.
Wanaenda.
Hata kibeti, hata sina kibeti.
Sawa.
Mama hata hii kibeti.
Peana hiyo kibeti. Ni hivyo. Kaa hapo. Kaa hapo.
Pesa yangu mnang'ara. Hata hii nguo utatoa hii.
Unasikia?
Hata viatu.
Hivyo ndio mnafanyanga.
Hebu toa viatu.
Ah, wewe wachana na mimi sasa.
Nakwambia kaa hapo.
Wewe.
Ndio umeng'ara ng'ara hivi.
Si ndio? Ni pesa zetu. Kaa hapo.
Mnataka ikuwe police case.
Hata ninakwambia ujue unadili na nani.
Nataka ikuwe police case.
Yes. I'm ready now. Where you are?
Mnang'ara hapa Nairobi na
Unasikia?
Ni sawa sawa, hiyo imeisha. Wacha John afike.
Akuje.
Wacha afike.
Wacha afike.
Wacha John
Hata nimeona utaenda na maiki yangu wewe.
Eh.
Acha ikae hapa.
Unaona hiyo ni pesa mingi, hata hii cheni utanitolea hata hizi earrings hizi.
Na wewe sasa, wewe na wewe si kubeba vitu za wenyewe ati hata utanitolea.
Pesa yangu.
Sasa umeanza kujishindia earring.
Unajua huyu nikapatiwa nafasi tushikane na yeye.
Kwanza
Ananidharau juu mko hapa. Mimi kuna kitu yako ulinipatia wewe msichana.
Nataka title yangu ya shamba iko.
Si ungoje John akuje. Mimi kuna kitu yako mlinipatia.
Sio John akuje, gari ndio hii. Hujui ni nani amekuja na hiyo gari ndio utajua sasa. Nakwambia una deal na na CDI na hujui ni nani.
Acha niwanyamazie. Acha John akuje, mimi najua mimi niko.
Eh, sasa hiyo mnaingia. Ile mnaingia ile. Wewe uje John na hiyo title deed na hiyo kampuni yenu. Tunaenda sio kesho.
Watu wanang'ara hii Nairobi na pesa ya wenyewe.
Ni saa hii.
Nacha nitulia John akuje.
Wewe tulia, huyu akuja akuokoe.
Si aniokoe, mimi hakuna mahali tumeiba.
Title deed mtatoa, na pesa yangu mtanilipa.
Hamjaiba. Unajua nani ako kwa ile ndagari? Hiyo wewe ndio inangojea. Wewe ndio inangojea.
Sio mimi, ni John.
Eh, tutajua.
Ni John.
Madamu utajua, wacha nikwambie.
Leo utajua ujui.
Wacha nimwambie. Unaweza kuona mtu amepaka nguo iko viatu hivyo lakini hujui ni nani unadili na yeye. Sasa unajua nani unadili na yeye?
Unaona venye wanang'ara ng'ara hii Nairobi.
Eh? Hatuwezi tukang'ara.
Na yeye John.
Siwezi nikavaa vizuri but najua kazi yangu lazima ni maint.
Blanda gani?
Hivyo ndio nawachukuanga. Hata unaenda unajiunda vizuri na ile group mbaya, lakini kuna watu
Sawa, ni hivyo, hata kunipigia kelele tugojee John.
Kwanza nyamaza.
Acha John akuje.
Nafaa kuongea ukiwa umenyamaza.
Acha John akuje.
Hiyo sio kelele.
Title ukichukua iko kelele.
Title sio karatasi na sio kitambulisho yenye uko naye.
Sisi wewe ujaribu kucheza na sisi.
Umenivunja mpaka makucha.
Kila siku ofisi hata
Umenivuruta manywele, umeniharibia kibeti.
Utazingoa zote.
Na kama ukipata mimi niko innocent.
Au yuko innocent.
I know my rights. Najua rights zangu.
Sitaki kujua. Sitaki kujua.
Nataka ikuwe police case.
Eh.
Oh, sawa.
Kwani unajali na police case?
Nipe simu yangu nipigie brother yangu.
Polisi ni watu tu kazi.
Mama, tusipige kelele. Tuseme tu hivi, my true fan, kama tumemharass kwa ubaya, wacha ikuwe tumemharass kwa ubaya. But whichever time you have been watching, Sisi tunataka tu kujua ukweli. Title deed ilipelekwa wapi? Hii nyang'au ilitoka hapa mbio juzi.
Si ndio?
Jamaa alitoka hapa Kipchoge.
Mpaka mimi nikamkimbiza nikaanguka.
Leo nimevaa sports.
Kwa hivyo mlikuwa na John?
Tulikuwa na yeye hapa.
Oh, na mbona mimi sasa mnanisumbua?
Tumekuita ndo utuletee John hapa.
Tumekuita wewe ndio bosi yake.
Tulikuwa na yeye hapa.
Mimi sio boss wa mtu.
Basi hapo sasa ndio tunajua ukweli.
Kai.
Wewe na John.
Tunaonyeshana chat zenyu, mmekuwa mkichat.
Sasa hapo ndio tunajua ukweli.
Ndio nawaambia, unaona tukienda polepole, mimi wenyewe ndio nitawasaidia na hii kesi. Mimi si mtapeli.
So mi nimesema thank you whichever time you have been watching, manze.
Sina title deed.
Wacha tupatane tu next time tukidili na huyu msichana. Bye bye.